Kuna mjadala mkubwa ambao unaendelea sasa hivi katika ulimwengu wa muziki kati ya Beyonce na Ariana Grande. Sasa unafahamu hawa ni wanamuziki ambao wana nguvu sasa hivi duniani. Ukiacha Beyonce ambaye ni mkongwe wa muda mrefu, Ariana vile vile sasa hivi ni miongoni mwa wasanii ambao wanasikilizwa sana na wasanii ambao wana gharama sana ama ni ghali sana kuwapata kwenye show yako. Sasa umezuka mjadala ni nani anastahili kulipwa hela kubwa kati ya Beyonce na Ariana, na hii ni baada ya kilichotokea kwenye tamasha la Coachella, tamasha ambalo huwa linafanyika kila mwaka kwa kujumuisha aina mbalimbali za muziki, kwa mfano hip hop, R&B, reggae na aina mbalimbali, pamoja na wasanii ambao wanatoka katika nchi tofauti tofauti duniani.
Yep.
Sasa mjadala ambao unaendelea sasa hivi ni baada ya Beyonce kulipwa dola milioni 4 na Ariana kulipwa dola milioni 8.
Yes.
Unafahamu Beyonce ukubwa wake na ukubwa wa Ariana. Sasa watu wengi maarufu by the way, ama wadau wa muziki ama wadau wa burudani wameona kama sio sawa kwa tamasha la Coachella walichokifanya kwa kumlipa Beyonce dola milioni 4 na Ariana Grande akalipwa dola milioni 8.
Nusu yani.
Ya nusu ya Ariana.
Yeah.
Na hii ni Our Variety ndio wameripoti habari na imekuwa ni habari kubwa. TMZ nimeona ameandika, lakini blog kubwa sana za Marekani vile vile zimeweza kuandika na baadhi ya mastaa wengi sana mpaka waigizaji nimeona wameweza kuingilia kati hili swala na kuweza kutoa neno.
Yes, ilikuwa ni issue kubwa sana na mpaka sasa hivi mastaa wakubwa Marekani, lakini pia hata mashabiki wa muziki wamekuwa wana complain kwa nini kwamba Beyonce amepewa hela nusu, yani kama ni hela ambayo amelipwa Ariana ni nusu na ambayo kalipwa nani?
Yeah.
Beyonce. So watu wengi wana complain ni kwa sababu gani, na kumekuwa na sababu nyingi za msingi ambazo wao wanakuwa wanazungumza. Mimi leo nitazungumza kwa upande, nitaangalia jamii inasemaje, jamii ya kwao hili swala wamelipokeaje.
That's right. Sasa issue ambayo watu wengi wameenda kufikiria, wameona kama like ile masuala ya ubaguzi yanaendelea kwa sababu utafahamu Ariana ana asili ya yeye ni mzungu, lakini Beyonce ni African American kwa maana ya kwamba ana asili ya weusi.
Okay. Yeah.
Sasa pengine wameona hawa wenye tamasha sasa wameona like wanafanya hivi kwa sababu ya upendeleo, kwa kutaka kumnyanyua zaidi Ariana na kumuua Beyonce, kitu ambacho of course kumuua Beyonce sio kitu rahisi.
Yeah. Okay. Ni ngumu.
Unafahamu nguvu ya Beyonce duniani, na utakumbuka tamasha lililopita la mwaka 2018 Beyonce aliweza kufanya show kubwa sana mpaka akafikia stage mashabiki wakaweza kulibatiza tamasha la Coachella wakaliita Beychella, kwa maana ya kwamba Beyonce wakaweka ile wakachukua herufi za jina la Beyonce wakaongeza, wakachukua na herufi za Coachella wakaipata ikaitwa Beychella.
Beychella. Okay. Okay. Wakaunganisha pale. Okay.
Lakini vile vile tena mashabiki hawa mwaka huu wameliita Arichella, kwa maana kuchukua Ariana na kuweka Chella. Sasa unaweza kaona imekuwa ni issue kubwa sana, and of course mastaa wengi nimeona mtu kama Lala, unajua ni mwigizaji huyu, ameweza kuongea, lakini kuna Vinny Rich naye ameweza kuweka comment yake kuonekana kwamba walichofanya hawa wenye tamasha sio sawa kwa kumlipa milioni 8, dola milioni 8 Ariana na Beyonce kulipwa dola milioni 4.
Okay. Yeah.
Ni kama kukosa heshima kumlipa nusu hiyo bei ya kwa Ariana.
Milioni. Okay. Baadhi ya watu au mashabiki wanasema kwamba sio big deal sana, yani sio issue kubwa sana ya kuizungumza, kwa sababu pia wao pia wanafikiria pengine hata Beyonce hii issue amechukulia kawaida sana, na wanasema Ariana ni super talented kwa sasa, so anastahili kulipwa hicho kiasi, kwamba wao wanasema kwamba Beyonce mwenyewe hawezi kuchukulia hii kwamba ni issue kubwa sana kwake, na yule Ariana ni super talented, kwa hiyo amestahili kupewa hicho kiasi.
I don't know, kwa sababu wao wenyewe wamekaa kimya. Huu ni mjadala ambao unaendelea, watu wanajadili. Nimekuwa surprised kuona mastaa nao wameingilia kati swala hili, kuonekana like wote wanamtetea Beyonce. Umeona ukiangalia kwenye baadhi ya posti mbalimbali, tweet mbalimbali, ni tweet za mastaa ambao wote wameshtushwa na hili swala. Kwa mahesabu ya kawaida tu, tunapozungumzia dola milioni 8 kibongobongo ni zaidi ya bilioni 1.6.
Bilioni 1.6.
Yaani bilioni 1 na milioni 600 point something, umeelewa?
I say.
Na tunapozungumzia dola milioni 4 kitanzania ni zaidi ya milioni 800.
Okay.
Sasa ina maana Beyonce kalipwa milioni 800, alafu Ariana kachukua bilioni 1.6.
Okay. Kachukua 800.
Umeona?
Okay. Na kuna wengine wanasema kwamba Beyonce ana perform ngoma yani zile zile, ana ngoma mpya ambazo ana perform, lakini Ariana yuko na ngoma nyingi mpya ambazo kila siku akipiga show watu wanafanyaje, wanakuwa na enjoy. So kwa system kama hiyo, mtu yupi ambaye anastahili kupewa pesa nyingi? Ni yule ambaye pengine kila show anakuwa na kusurprise na ngoma mpya, lakini Beyonce amekuwa akiimba nyimbo zile zile.
Yeah.
Kwa hiyo wao wanahisi kwamba ni sawa kwa sababu kwenye ngoma huyu ana ngoma mpya nyingi, huyu ana ngoma zile zile za zamani.
I don't know, umeacha tuone huu mjadala utafika wapi na pengine kama wataweza kuongea Beyonce na Ariana mwenyewe tutaona inakuwaje, na then tutakuripotia hapa hapa kupitia SNS.
Umeona?
Point ya msingi ni kusubscribe sasa kwenye channel yetu ya SNS kwa taarifa nyingi zaidi.